Siku ya kwanza kukutana ilikuwa katika harakati za kutafuta vyuo.
On the mic, MC Kato Kisha.
Niliomba baadhi ya vyuo nikakosa, nikakutana na rafiki yangu ambaye na yeye alikuwa amepitia hiyo changamoto. Tukaenda Mbagala, kulikuwa kuna stationery, aliniambia twende hapo. Kuna ana rafiki yake ambaye ndo alikuwa anafanya kazi hapo. Kwa hiyo tukaenda tukamkuta huyo rafiki yake, lakini pia
Stationary hapo. Stationary hapo.
ndio tukakutana pia na bwana harusi akiwa hapo.
Ndio.
Baada ya kukutana naye, yeye hakuwa akituhudumia, ila tu alikuwa akichangia mawazo mara nyingi sana, haswa kwenye jambo langu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na yeye ndo aliotoa mawazo ya kwamba mimi niombe Sauti, na kweli nilivyoomba nikafanikiwa, nikapata chuo cha Sauti Mwanza.
Sauti kwa maana ya chuo cha sauti kile. Akakwambia kwa nini usiombe sauti?
Ndio.
Ndio. Ehe.
Kumbe wakati huo na yeye alikuwa anasoma chuo cha Sauti.
Ah. Kwa hiyo bwana anapiga cross mwenyewe afu anaenda kumalizia kwamba bwana hemu apply sauti, kumbe kule sauti ndo anasoma yeye.
Ndio, yeye alikuwa amenitangulia mwaka mmoja. Kwa hiyo alikuwa amerudi likizo ile ya kuingia mwaka wa pili, ambapo sisi ndo tulikuwa tunapokelewa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nilivyoomba nikafanikiwa, nikapata. Nikampigia simu yule aliyenifanyia maombi pale stationery kumshukuru kwamba nimepata chuo kile cha Sauti. Kumbe akatuma salamu zangu kwa Bwana Sefu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na yeye ndo akanipigia simu akaniambia karibu Sauti, na mimi nasoma Sauti.
Ah, ah.
Ndo hivyo.
Aya. Kule mkweo anasema hey, kawaje?
Nilivyoenda Sauti hatukuwa marafiki wala hatukuwa na mawasiliano yoyote.
Lakini angalau ulipata mwenyeji.
Lakini yeye ndo alikuwa kama ni mtu nayemfahamu pale. Kwa hiyo siku nayofanya usahili nilimuona akikatiza. Baada ya kumuona kumbe na yeye aliniona, ndo tukatafutana baadaye tukaanza mawasiliano.
Ah. Aisee, tuwapige makofi, tuwapige makofi.
MC Kato Kisha baby.